Sana ongea na watu wako, sababu hawa ndio waliokuchagua ya kwamba uwe mbunge wao, na kulingana na kazi ambayo unawafanyia wanakuappreciate sana, ya kwamba uendelee kufanya kazi na Mungu akaweza kubariki sana. Asante sana, endelea.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi, kwanza nataka nichukue hii nafasi, Lukhu Pride family, poleni sana. Hasa sana kwa watoto ambao wamebaki nyuma, poleni sana. Na mimi nataka tu niombee hiyo mwenye atakuwa in charge ya watoto, uwalinde vizuri sana. Na wanajua penye mzee yuko, hata pia atafurahi. Wacha Mungu akaweze kuwapatia nguvu wakati huu mgumu. Nenda anelangwa Peter Salasya, nimekuja nimechelewa, khulobera ndakhabenda makhuwa manji. Nimekuwa kule shule Luche Secondary, na kwa sababu nilikuwa nimetoa amri kwa hii constituency ya kwamba kila principal aitishe mkutano na wazazi wa form 4 ili ya kwamba tu discuss mambo ya performance ya hii mwaka. Sasa nilikuwa ameitisha leo, tumekuwa huko, alafu tukakuwa matanga ingine kule Mwitoti, kuja hapa ndani niende Shibinga. Lakini all in all, mimi nataka niseme asanti kwa ile support ambayo mnazidi kunipatia kama kijana wenu. Na mimi tulianza kufanya maendeleo. Kazi ya maendeleo, kazi ya mbunge ni kufanya maendeleo na kufanya kazi. Na hiyo ndio kazi yangu. Unajua wakati nilikuja hii barabara ilikuwa inasumbua sana. Hii ya kutoka hapa murram hii inaenda mpaka pale Khulwasambi ite ili, Iburendi ite ili, mpaka area nini, ite mpaka nini ilia, Livindi kulia ta. Ilikuwa inasumbua. Alafu kundi ko khurula Nambalai kulia pia ilikuwa inasumbua. Ikuje hivi mpaka iende mpaka Shibinga huko chini. Tulitengeneza, lakini kwa bahati mbaya, hiyo barabara ilikuja hiyo mto ikakatika. Sasa nimeshapata contractor, in the next 3 weeks time, contractor atakuwa anawatengenezea ile daraja tumeweka hapo milioni 8. Itakuja inawasaidia karibu 7 kutengeneza hiyo daraja ya Nambalai. Na shimumanyire daraja ya Nembolange? Basi, hiyo iko sawa, mambo yake nimeshamaliza, si ndio? Alafu pia hii ingine, hii njia kutoka Shianda kwenda mpaka Lushoto ilikuwa inasumbua, pia tulimaliza kuifanya. Na barabara zingine mingi ambayo nimeadvertise zinakuja kufanywa hapa. Lakini muhimu sana ni mambo yetu ya masomo. Masomo ndio nimeweka kipaumbele. Ndabola mbu isikuli ya Shitoto Girls nimeiweka katika roho yangu. Na hiyo shule ya Shitoto, wakati ilikuwa inaleta shida, nikaenda kule kwa TSC, nikaambia wale wanipatie principal ambaye ako na D3. Na wakati aliniambia hivyo, wakanipatia, na anakuja kulainisha mambo ya Shitoto. Bwana ka Shitoto lero khibu bushire bana beba ka Shitoto Girls bushire. Shitoto last year, ile mwaka ingine ilikuwa sijui inapeleka mtoto wawili peke yake. Saa hii imepeleka zaidi, unajua ni wamekuwa wachache. Imepeleka zaidi ya watoto 12 katika university. Na Shitoto kwa sub county sasa mzima ya Kakamega, ya Mumias East, imekuwa namba 3, bana bebe, namba 3. So, hiyo inaonyesha kwamba hiyo shule, na nimewaambia, nimekuwa huko jana ama jana, nikawaambia Shitoto Girls itakuwa the center of excellence kwa watoto wetu wasichana. Sasa hiyo shule iko sawa, mpeleke huko watoto watapita kabisa. Nimewapromise kuwatengenezea administration block na kuwatengenezea gate ya kimataifa, kwa sababu hiyo shule itakuwa shule yenye Shitoto ilikuwanga ya kitambo, ile ndio itakuwa sasa saa hii, sasa saa hii. Khulobera omukhana wefu yesi yasomera khusukulu khuno, ingawa Mungu akamuita akakufa. Sasa nitaitengeneza. Sawa sawa. Kando na hiyo, tumekuwa na shida ya Shitoto, nene, Isongo. Lakini kwa sababu mambo yamekafanyiwa madharau ya huko kwa sababu ya siasa mbaya, maisha mbaya, wakaenda wakafurusha mwalimu huko na mambo ikafanyika mambo ya aibu kabisa. Na wakaniwekea mimi kama mimi ndio nilifanya. Lakini kasema Mungu nakandepesheterera tsimba basi na makwana kama kwa kamshahara. Nikaenda nikaambia watoto, tukaomba msamaha, nikaenda Nairobi tukaomba msamaha kwa commission. Sasa wakatuletea walimu wapya, walimu 17. Sasa saa hii shule ya Shitoto imeshika kasi na itaenda mbele. Isongo. Isongo, pole, Isongo. Isongo, naenda chama Shitoto bana, pole, naenda chama Shitoto. Sasa shule ya Isongo itaenda mbele, si ndio? Basi, alafu na hiyo, kwa hii Mumias East constituency imeperform Kwa sababu ile bursary ambayo tulipatiana, hakuna E imekuwa reported katika Mumias East constituency. Na tumekuwa katika hii sub county, Kakamega County, umekuwa the most improved sub county ama constituency in entire Kakamega County. Tumekuwa top 3 katika zote, na hatuna international school, hatuna strong extra county school. Ndio nataka nisukume tupate another extra county school hapa, lakini wale, kwa sababu inaonyesha day school zetu ziliperform vizuri sana. Ndio unaona shule kama Kamasha walipeleka watoto 71 katika university. Shule yetu ya Shitoto ilipeleka zaidi ya watoto 12, lakini walikuwa wachache. Shule ya Luche ilipeleka watoto zaidi ya 14, 24. Ile nyingine ilikuwa watoto wawili peke yao. Na shule zingine mingi zilipeleka, shule ya Shibinga. Na ukisikia watoto wameenda wa day school, ati wameenda watoto fulani, ni watoto wa umuhimu. Lakini ukisikia wa St. Peter's, watoto wanatoka Mombasa, kutoka Nairobi. And that is why nimesema katika hii constituency sitakubali na sitaki kuona mtoto yeyote anafukuzwa kwa shule kwa sababu mambo ya school fees. Ndio nimesema nataka niwapatie mambo ya bursary saa hii kwa watu wana apply bursary. Nataka mu apply bursary, na watu ambao hawata apply bursary, mtu yeyote ambaye kwa familia yangu atakubaliwa kupatiwa bursary, kwa sababu mimi ni majukumu yangu kuwalipia kwa pesa yangu. Na wewe kama pia Mungu amekubariki, basi tunaonyesha kwa ndio uli apply. Lakini najua Mungu atatusaidia, wale ambao wameapply bursary mpate shilingi 5,000 5,000 hiyo. Alafu na wewe nimesema, kwa sababu hamwezi mkaniachia mambo ya masomo, na masomo is a collective responsibility kati ya mzazi, mtoto na mimi kama mheshimiwa mbunge. Ndio tumesema mara hii tumeambiana na principal.